Ningekuwa highway ningesema hii story ya pad drive inani drive crazy, lakini ni mama kucheza chini. Ndo huyu mtu wa pad ni Mwai Kibaki, ndo huyu msichana asilui. So hapa ndio the only place naweza ambiana ukweli, si ndio? Juu ficha uchi, right?
Today, the Swahilipot Hub hosts the VAR Call, a powerful blend of drama and a dialogue tackling sexual and gender-based violence. VAR, inspired by football's video assistant referee, symbolizes a call to review and address the harsh realities of SGBV in our communities. Through art, we seek to spark conversations, raise awareness, and inspire action.
Siku hii ya leo nimeshukuru sana hapa Swahilipot through SambaSports for organizing such a noble artistic performance ya kuonyesha jinsi jumbe kadha wa kadha zilizotumika kupitia usanii. Tumeona kuwa katika onyesho, tumeona kuwa jinsi dhuluma ya kijinsia especially kwa watoto wa kike na vile vile pia kwa jamii imeweza kudhihirika wazi, na ni jambo ambalo kweli limekuwa ndio sugu sana kwa jamii na si rahisi mtu kuliona hivi hivi. Na wakati mwingine pia unapata kwamba vitu zinafanyika katika familia, katika jamii, katika community, na sisi wenyewe hatujui ni vipi vipi imeanza vipi, ni nani muhusika, nani mwathiriwa, na hao waathiriwa je, wakiathiriwa wanaenda wapi? Unaona kuna hizo reporting mechanism.
Ndiyo mwanangu, afadhali alikupa furaha maishani.
Hili nilijua tangu lini?
Tangu zamani.
Nimeumia moyoni.
Kila mtoto akizaliwa na uhakika kuwa ana malengo na ana goals zake ambazo anataka kufanikisha kimaisha. Na hizi wazi bado zinamwendea katika ile hali yake ya makuzi ama katika ile hali ya kulelewa na wazazi wake, anaenda akibadilika jinsi anavyolelewa, mara ile tabia pale kwa wazazi, pale anapokuwa na mazingira yanayomzunguka. Na anaenda akibadilika kwa sababu unapata labda mwanamke ama mwanamume pale kile kijana anapitia hali za dhulma, anaharibika kiakili, mara nyingine sasa ile malengo yake ya kimaisha anapotea kabisa.
Ni nafasi ya kujipotezea na kutofanya majukumu yako, kisa tu tayari wako haupo.
Wajaribu kushika jua.
Jua ama mwezi?
Salamu.
Juma.
Salamu.
Juma.
Salamu.
Juma.
Una nini lakini wewe?
Nina nia na hali.
The performance brings to life the harsh realities of SGBV, showcasing both the pain and the hope for change when communities unite.
Siku hii ya leo mimi nimejifunza kuwa vipo vitu ambavyo kwamba mtoto anapitia na mzazi akivijua na akajua ni njia gani ambayo anaweza kufanya mpaka ule mtoto akiepuke na asiingie katika yale maovu, basi mtoto atakuwa na yale malengo yake na atafanikisha vizuri. Japo kuna challenges kidogo kidogo, lakini mzazi akishajua kuwa hiki kinampeleka mtoto pazuri, basi kitakuwa vizuri na ataendelea vizuri.
Kama nilivyotanguliza kusema kuwa mimi ni msanii na msanii husoma mara kwa mara. Nimeweza kujisomea, nimeweza kujua ni vipi gani pia nitaweza kuishi mimi kama baba kule nyumbani, nitaishi vipi pia zaidi. Manake kweli mambo ni mengi, kutoka asubuhi kurudi jioni akili umechoka, ni jinsi gani ambavyo unaweza kujituliza. Kwa hivyo imetufundisha mama, baba kama baba kama mtoto wa kiume, mtoto wa kiume kama baba, mtoto wa kiume kama kijana, mtoto wa kiume, unaona vitu kama hizo, mtoto wa kike kama mama ataweza kuishi vipi pale nyumbani au pale katika jamii. Kwa hivyo ni Mambo mengi ambayo tumeweza kujifunza. Iwapo ningekuwa na muda zaidi tungeweza kuzungumza tena kwa undani.
Tujiulize tu, tumeona nini kwenye mchezo? Tumeona nini kwenye mchezo? Kama kuna kitu umeona ungependa kusema, tafadhali inua mkono, upewe mikrofoni, alafu na mwenye kuzungumza anapata zawadi.
Habari ya jioni. Nzuri. Chenye nimeona kikulacho kinguoni mwako.
Kikulacho kinguoni mwako, ni kweli eh?
Eh.
Pia nimejihisi vibaya mzee wetu kutojiheshimu, kwa sababu angekuwa anajiheshimu asingeweza kufanya lile tendo kwa yule mtoto wake.
Mimi nimesikia vibaya pale Zuhura alipokuja na pesa akampa mamake, na mamake hakutaka kujua zile pesa mwanae alizipata vipi. Alichukua akazifunga kibindoni na akafanya siri pia kwa babake Zuhura asijue.
Mimi nimehisi vibaya kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. Kwa sababu gani? Yule main character, ile story ambayo ina revolve around her, kila mtu at every stage of her life aliplay a role to her getting to where ilifikia mwisho wa mchezo, ambao kama isingekuwa revealed ingekuwa ni death. Kwa hivyo mimi maoni yangu ni kwamba kila mtu ako na impact kwa the next person, ambaye hata sasa hivi huyu aliyekaa kando yangu, I have an impact to her life. Na wale ambao wako close kabisa na wewe, they have the biggest impact in your life. Kwa hivyo as parents, as the kids in the houses, tukuwe very careful na the choices zenye tunaamua kufanya na maisha yetu.
Kwa hivyo performance yenyewe imekuwa nzuri sana. Ni performance ya kuelimisha. Imetupeleka na hisia pale tunapokuwa hisia, pale tulikuwa tunataka kusikiza kwa makini, ikatupeleka tukasikiza kwa makini. Kwa hivyo mimi ni kongole sana, kongole sana kwa kamati nzima andalizi ambao waliweza kuandaa performance hiyo. Vile vile pia zaidi ni kuwa even after this performance ni kuwa gumzo lizidi kuendelea. Tuzidi pia tuweze kuinvite yale mashirika mengine au labda stakeholders. Kuna wale asasi za serikali kama vile za kulinda usalama, unaona GBV desk zile za kule police station, unaona, maanake wale ndio wanapata report hizi mara kwa mara. Kwa hivyo wale pia ni vizuri pia tuwalete ili pia waweze kutuambie, je, kesi hizi zinafika vipi na zinaweza kusuluhishwa vipi? Maanake inafaa kesi kama hizi zinaenda hadi kotini. Hatutaki mambo na kangaroo courts. Kesi za sexual gender based violence ni kwenda kotini na mwathiriwa pia ameenda kushtakiwa. Na vile vile hata kabla pia kuna zile haki ambazo lazima pia tuzingatie, tujue kesi ilianza vipi, je, ilikuwaje kuwaje. Huwa ni vizuri sana tusikize kwa makini, tusikuwe pia rahisi sana wa kujaji, maanake pia tumeona katika mchezo tulidhani tumdhanie ndiye kumbe sie. Tulidhani kwamba ni yule kijana barobaro ndo aliweza kunajisi, lakini kumbe ni mjomba ndo aliweza kumnajisi.
Art is not just entertainment, it's a mirror to the society. Through initiatives like the VAR Call, we can confront uncomfortable truths, ignite change, and build a future free from SGBV. The whistle has blown, and the call for action is clear. Will you answer?
Sanaa ina muhimu mkubwa tena sana, licha ya kuwa inaburudisha, vile vile pia inatuelimisha na inatupatia vitendawili vya kutegua. Tunaweza kutegua vitendawili mingi tena mingi sana katika onyesho, katika kuimba, katika kufanya yani chochote kile, hata kama ni visual artist, unaona. Kwa hivyo tunaweza kujua, na wakati tunaweza kuelimika, unajua kwamba ile kasoro umeweza kuliondoa. Kuna kitu tunaita ku learn, unlearn and relearn. Yaani zile vitu ambavyo ulikuwa ukijua kwamba wewe unaona ni sawa, kumbe si sawa, hautaweza kuzifanya tena. Na pia tunagundua zile makosa ndogo ndogo ndogo. Kwa hivyo sanaa ni chombo ambayo imeletwa kweli ili tuweze kuipata kwa njia rahisi, bila wewe kukomewa, bila wewe kushtakiwa, bila wewe kuwekwa katika hukumu fulani kwamba huyu tumemhukumu. Kwa hivyo hii ni funzo before jambo litokee.
Ya, mimi shukrani zangu nazitoa sana sana na nashukuru sana katika kutoa ujumbe kama huu kwa vijana kama sisi. SambaSports nawashukuru sana ikishirikiana na Swahilipot kwa jambo hili ambalo mnalifanya hapa Swahilipot. Mimi ningependa sio hapa tu, jamii ni kubwa sana na kuna watu wengi sana wanapitia hali hizi za kidhuluma ya kijinsia. Sio wasichana peke yake, japo pia vijana na wanaume kama sisi. Waende kila sehemu, waweze kuambia vijana Na waweze kujitokeza ili waweze kuwapa maadili na waweze pia kushirikiana nao vijana ili waweze kuwajibika kimaadili. Naam. Intervention kama hizi ambazo zinafanyika hivi kama sasa kama SSGBV, na watoto wakijulishwa wanaanza sasa kujirudi, wanajifahamu. Akishajifahamu, hata kama hataenda kwa yale malengo yake, lakini anaweza kushauriwa na akapata malengo halisi na akasema basi mimi nilikuwa hivi, nakubali na nilipitia hivi kwa sababu sikuweza kuepuka kwa sababu ya shida hizi, lakini sasa nimejipata na nimeshauriwa na vitengo vizuri kama hivi, basi naweza kujirudi na nitafanya hiki na kitanisaidia maishani. Mwisho wa siku ule mzazi anajua mtoto wangu amesaidika kihivi, kumbe mimi ndo nilikuwa nakosea. Vile vizazi vingine ambavyo atavilea vitakuja vizuri kwa sababu alichukua mkondo mzuri wa hawa watu ambao walimboresha mtoto wake kuwa na malengo mazuri.